Merci. Directeur, je vous laisse, mon ami.
Ah, vite arrivé. Voilà. Oui, je suis avec la fille là-bas. Oui, Faraja bien.
De faire combien de jours à la maison sans étudier? Combien de jours?
Cette semaine, est-ce que tous venaient à l'école? Donc il faut sensibiliser les parents.
Le nom? Oui, madame.
Elle est nouvelle, la fille.
Oui.
Bonne application.
Merci beaucoup. Alors la maman vient de partir.
Tulikuwa hapa kunapita siku tatu, tulikuwa nakuya kusensibiliser ba chef ya mabloc ba makomite ya badéplacés, na tukakuta watoto hawasome hapa kwa hii masomo, lakini tulikuwa tumepata bado marapports kutoka kwa service technique, na ndio maana tulikuja hapa asubuhi kuangalia namna gani watoto wanaweza tena kurudi shuleni, kwa sababu wadéplacés walikuwa wanaoccuper masalles de classe na huko wengine wanakuwa hapo hata saa hizi, lakini ndio tunakamata madisposition kwa sababu waende mukana badéplacés na watoto nao waweze kuendelesha masomo. Pia kunakuwa watoto wenye wanakuwa kwenye kambi mpaka hivi hawasomi, tunakuwa tunawasensibiliser wakuje kusoma, lakini tungali kwanza maidentification ya wale watoto. Pia tutafanya plaidoyer kwa partenaires wetu waangalie namna gani tunaweza pata 4 salles de classe, kwa sababu watoto wenye wiko ndani ya makambi viko mingi déjà, hii masomo iko kidogo, masalles de classe. Tutaomba wapartenaires waweze kutusaidia ili tuangalie namna gani wale watoto nao wanaweza kuendelesha masomo hata wakikuwa hali ya ukimbizi, lakini pia wanakuwa na droit ya kusoma. Oui.
Papa journaliste, ni huzuni sana tena kufika mbele yako kukuonesha shida ya walimu. Unajua imekuwa tangu mwezi ya kwanza wa mwaka iliyopita tulishambuliwa na wajambazi wa M23, na wakati walifika katika chefferie ya Bashali, watoto kwanza kule walifunga. Imekuwa miaka 2 watoto kule
Wanafunga nini?
wanafunga masomo, na hii wakati katika chefferie nayo ya Bahunde, Masisi nzima yote nayo vita imefika, na watoto wote wako katika ukimbizini katika makaa mbalimbali.
Sasa unafikiriaje kuhusu maisha ya watoto ambao hawasomi?
Kweli ukiona hata watoto wenye wananizunguruka utakuta ni huzuni. Tumekosa tufanye nini? Tunaenda tunalilia government fasi yote tumepita, tunapiga milango, tunasema watusaidie, amani irudi, tuone kama watoto watarudi shuleni, kwani hatuna ingine kazi yenye tunaweza patia mtoto, lakini masomo ndio tunaalia tu iweze kufunguka, amani ikue, watoto warudie, waone kama wanaweza rudia kwenye mashule.
Yaani hii kambi zote watoto hawasomi,
Mpaka hivi watoto hawayasoma, lakini tunashukuru Mheshimiwa Excellence conseiller wa gouverneur militaire mwenye amefika hapa kwetu kwenye 8e CEPAC na ametuaidia kama watoto wataanza soma. Kwa ile tunashukuru government kwa ile wazo.
lakini mpaka sasa hawasomi.
Mpaka sasa ninakwambia hawajasoma, lakini wamesema tuidentifie watoto na tunakuwa na ile espoir ya kusema kama wale watoto wanaweza kuwa shuleni. Lakini
Ndio mnaomba serikali nini?
sisi tunaomba serikali itupe tu amani. Hata unajua watu wengi walikimbia, wamoya wanakuwa Kanyabayonga, wengine wako sijue Minova, wengine bako Buzi, wengine wameenda hata kwenye wamefika hata Walikale. Kwa ile yote hata watupe tufungule hapa masomo hapa Mugunga. Eske mtoto akiwa Beni atakuwa naye kwenye ile masomo?
Mtoto mwenye iko katika Sud Kivu atakuwa kwenye ile masomo? Hakuna. Sisi tunaomba tu ni amani, tuone kama tunaweza rudi kumanyumba na watoto waone kama wanaweza rudi shuleni.
Oh, conjugaison. Les amis, alors tout le monde, français conjugaison. Français conjugaison.
Un enseignant doit être actif pour motiver la salle de classe. Ne pas enseigner comme si vous êtes mouillé. Moi aussi, j'ai enseigné à l'école primaire. Hein? Je ne pense pas que les prophètes de seulement parachuté là. Tous, maman vient d'arriver. Tous.